Kweli nyoso kanacha kwenye msoto msoto, kataka toka na vibopa masonko, nikakosa plan B.
BILLNAS ameachia official video ya nyimbo yake ya Tatizo, nyimbo ambayo ilikuwa na hashtag kubwa sana ambayo alikuwa anaitumia kwenye posti mbalimbali kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram kwa zaidi ya muda wa mwezi mmoja. Taarifa ambayo ameichapisha hii leo kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram ni juu ya ujio wa track mpya ya Tatizo, track ambayo inazungumza maudhui fulani ya kimapenzi ndani yake. Na hii inakuja ikiwa ni mwezi mmoja umepita tangu star huyo wa muziki wa Bongo Flava akiwa na aliyekuwa mpenzi wake anayetajwa kuwa Official Nandy waingie kwenye taarifa rasmi kujuza umma ya kwamba Nandy alikuwa yupo kwenye likizo ya mapenzi pamoja yeye na BILLNAS Bilnenga. Wimbo wa Tatizo tayari umesha kuwa uploaded kwenye YouTube channel ya mshikaji wetu wa kuitwa BILLNAS, na nikwambie tu Tatizo of course ni wimbo ambao umebeba maudhui ya mapenzi fulani hivi. BILLNAS ndani ya umo anasikika akizungumza kuhusiana na namna ambavyo mapenzi yamekuwa biashara adhimu, na anasema wenye furaha ya mapenzi ni wale ambao wameamua kuwekeza fedha na mali zao. Yani vijana wengi ambao tupo katika hatua ya kupambana kufikia pengine mafanikio, mapenzi yamekuwa mateso na changamoto sana nowadays. So believe me, BILLNAS ni kama anataka tumwamini yeye, anasema ni heri kupambana sana yani kwa sasa kufikia malengo yako, sababu upendo wa kweli huanza na kuipenda nafsi yako, na mara zote muda na wakati ni majibu sahihi. Hii ni ngoma na ni dedication kwa watafutaji wote ambao wanapambana usiku na mchana ili kuweza kufikia mafanikio kwenye game ya muziki na hata kwenye maisha ya kawaida, kwenye kila ambacho kinaonekana kuweza kupigia mstari. So Tatizo kama umeitizama tayari, it just like kuna maxi fulani hivi za mkono wake Dr. Chal, maana unajua it has been a while toka sina jambo. Of course hii ni mara ya pili BILLNAS anakutana na Daxo Chal kutengeneza historia ya muziki wa Bongo Flava na mshikaji Hanscana kutoka kwenye ligi ndogo kwenye ngoma ambao waliwahi kushiriki kwa pamoja, na hii ni mara ya pili pia wanakutana kwenye video ya ngoma ya Tatizo. By the way, kama bado hujatizama unaweza ukaenda kwenye YouTube channel ya BILLNAS na kuweza kuitizama Tatizo. Kilichonifanya niweze kutengeneza hii story na kuiwasilisha kwako wewe mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia kwa sasa ni reaction ya msanii wa muziki wa Bongo Flava The African Princess ambaye alikuwa anatajwa kuwa ni mpenzi wake na BILLNAS. Though ni muda sasa umepita, hatujaona taarifa ya wawili hawa kuwa karibu kama ambavyo tuliwahi kushuhudia katika siku za huko nyuma. Lakini baada ya BILLNAS kuachia video ya Tatizo, Nandy bana ni kama amekuja kulike kwenye posti ya BILLNAS ambayo inaeleza kuhusiana na namna ambavyo imefanya kazi ya audio na Daxo Chali pamoja na Hanscana kwenye upande wa video. Then Official Nandy amekuja kudondosha shout zake na kuweza kulike kwenye short videos kwenye kila ambacho kinaonekana kuweza kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wataalamu wa mambo tunaipigia mstari hii ni kama BILLNAS na Nandy ni kama wameenda kwenye mazingira ya walau kukaribia kumaliza tofauti zao ambazo zilikuwepo in a public way, ukilinganisha kwamba mara ya mwisho Nandy aliwahi kuulizwa kuhusiana na watu kutaka kufahamu mahusiano yake yeye pamoja na BILLNAS, na Nandy akasema issue ya mahusiano yake yeye na BILLNAS ni kama amepumzika kwa muda hivi, na itakapofikia muda yeye kuzungumza basi atahitaji kuja kuzungumza na kuweka wazi. So hii ni track ambayo inakuja ikiwa ni siku chache ama ni almost mwezi mmoja umepita tangu taarifa za kuachana kwa BILLNAS na Nandy zisambae kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na BILLNAS anakuja na track ambayo inazungumza kuhusiana na mapenzi, namna ambavyo imekuwa biashara adhimu. Yani wadada wengi nowadays wanahitaji masuala ya fedha sana kwa wanaume ambao wana hela, unaona, na wengi wao hawatangulizi mahaba na hawatangulizi ule uhalisia wa mapenzi ya dhati, zaidi ya wanatanguliza kile ambacho kinaonekana kuweza kuwa kwa mtu fulani. Yani changamoto ya fedha, changamoto ya kiuchumi ndio ambayo inaonekana kuweza kupewa tag kubwa sana, na ndio maana BILLNAS kwenye track anazungumza humo ndani mistari mingi sana ambayo inazungumzwa. Sasa tunajaribu kujiuliza pia ni kwa nini BILLNAS amekuja na track hii ya Tatizo kipindi ambacho kumekuwepo na tetesi nyingi sana za kuwahusisha yeye kuweza kuachana kimapenzi na Nandy. Je, ni kama anathibitisha kwamba hakuna mahusiano bora kati yake na Nandy?
nowadays, na Nandy anakuja mbona kama anategua hivi kitendawili ya kuthibitisha kuhusiana na aina ya maudhui ambayo Billnass ameweza kuiachia kupitia kwenye ngoma yake ya Tatizo, ya kwamba inawezekana ikawa tu ni maudhui ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzwa ndani ya track ya Tatizo, lakini hawa watu wakawa very peaceful, na ndio maana Nandy ameonekana kuja kulike kwenye some posts za Nenga kutokana na kile ambacho kinaonekana. Msanii wa muziki wa Bongo Flava Whozu anasema tatizo ni kwamba, then akaweka emoji za fire za moto. Ni kama watu wana mshutumu hivi Billnass, ni kwa nini amekuja kuachia maudhui ya nyimbo ambayo kipindi ambacho kumekuwepo na stories nyingi sana ambazo zinazungumza kuhusiana naye kuachana na mshikaji wetu wa kuitwa Nandy the African Princess, na watu wanasema inabidi tumuulize Billnass alifuata nini kwa Nandy, kama Nandy aliweza kumpatia walau kiasi kikubwa cha fedha. It is about time sasa Nenga akaja akatoa majibu kwenye kile ambacho kinaonekana kuweza kupigia mstari. Nenga maneno yake yameonekana kuwaumiza watu wengi. So far so good ni kwamba kama unajua kupanga sentensi mzee, ukiachwa unatengeneza mazingira makubwa sana. So watu wanasema mbona kama Nandy aliwekeza fedha na mali zake kwako na bado mkaachana yani? Hizo ni baadhi ya comment ambazo zinaelekezwa kwenda kwenye Instagram account ya mshikaji wetu wa kuitwa Billnass kutokana na aina ya maudhui ambayo ameachia kwenye track yake ya Tatizo na hashtag ambayo inaonekana kuwa ni moja kati ya michongo mikubwa sana ambayo inazungumzwa nao sokoni kwenye game ya muziki wa Bongo Flava to the current. Lakini kitendo cha Nandy kuja kulike kwenye some posts za Billnass kwenye Instagram account ni kama kinaondoa ule uvumi wa wao wawili kufikia hatua ya kuweza kuachana, na badala yake tuna tafsiri ya kwamba inawezekana Nandy akawa yupo kwenye mazingira ya kutengeneza uwiano wa kurudiana pamoja na Billnass baada ya Billnass kuachia ngoma ya Tatizo ambayo imebeba maudhui fulani hivi kama ya kutendwa, kusalitiwa, unaona na ni kama Nenga anaonekana kulalamika, yani kumlalamikia mtu fulani hivi. Licha kwa tunaamini msanii siku zote ni kioo cha jamii, na kwa sababu ni kioo cha jamii, inawezekana akawa amebeba taswira ya kuwasilisha maono ya watu wengi kwenye jamii. Sio mbaya, lakini katika muda mwingine pia wasanii hawa huwa wanabeba maono ambayo kwanza yalianza kuwatokea wao wenyewe, ikafikia hatua akaingia booth, akaandika mistari, then akacommunicate na producers, akacommunicate na directors kwa ajili ya kuweza kuset ile agenda ya kuweza kurun kwenye kutengeneza kazi ya sanaa ambayo mara nyingi watu naamini na kwenda kusaidia jamii. Ni sawa na kwamba watu wengi ambao wanaonekana kuumizwa hapa na aina ya maudhui ambayo Billnass ameyatengeneza ni watu ambao unaweza ukasema kama wamepitia kwenye situation ambayo yeye mwenyewe aliwahi kuipitia. So hiyo ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo vinaonekana kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kitendo cha Billnass na Nandy ku like kwenye post ya Billnass ni kama wametengeneza mazingira ya kuweza kurudiana hivi kimapenzi, na inabidi tuipigie mstari kwa sababu hawa ni watu wa sanaa na always sanaa huwa inabeba mazingira ya kuweza kuwasilisha kundi kubwa la watu. At the meaning time pia unaweza ukajiwasilisha wewe mwenyewe na watu wengine wakafahamu maudhui kutokea kwako wewe kila ambacho nakiwasilisha. Hivi umeiona hiyo like ya The African Princess Nandy kwenye post ya mshikaji wetu wa kuita Billnass? Na una nini cha kuzungumza kuhusiana na aina ya maudhui ambayo Billnass ameyazungumza? Drop comment yako na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. My name is Mpapuki.